Kwenye hii video nakuletea application 8 ambazo ni open source ambazo unaweza kutumia katika simu yako ya Android. Hizi application hazipo kabisa Playstore, na ndio maana zinaitwa open source. Ina maana mtu yeyote yule ana uhuru wa kuzitumia au hata kuzibadilisha vyovyote vile anavyotaka. Pia hazina matangazo, hazina usumbufu na zote zinafanya kazi vizuri sana. Huwezi kuzipata Playstore, lakini nimekuwekea linki kwenye hii video kwenye description. Direct inakupeleka kwenye application moja moja ambayo nitaisemea kwenye hii video, na wewe utaenda kuidownload na kuanza kuitumia kwenye simu yako. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tuingie katika video ni kuonyesha hizo application. Application ya kwanza inaitwa WhatsApp Cleaner. Hii ni application ambayo inakusaidia kuondoa ule uchafu wote wa WhatsApp. Unajua sometimes WhatsApp huwa inatunza data ambazo huzitumii na hizo data zinasababisha kujaza nafasi ya simu. Wewe unachokifanya, unaenda kwenye WhatsApp Cleaner, baada ya kuifungua una select zile picha au videos ambazo unahisi kwamba hauna shida nazo tena, alafu unabonyeza clean up hapo design hiyo, na zenyewe zinafutika. Kwa hiyo utakuwa unaona pale kwenye MB kama ni GB zipo zimejaa, utakuwa unaziona hapo juu, na pia zikipungua wewe utakuwa unaziona. Hii itakusaidia sana kupunguza uchafu wa WhatsApp. Sometimes huwezi ukajua kwamba picha za WhatsApp zimejificha wapi, lakini hii itakusaidia kuzigundua. Una navigate mpaka kwenye WhatsApp, then unaifungua na unafuta picha zote ambazo hutaki ziendelee kuwa kwenye WhatsApp, kwa hiyo zinakuja nafasi. Application ya pili inaitwa Shot Studio. Hii ni application ambayo inakusaidia kupanga screenshot zako. Kitu kingine kizuri kuhusu application ni kwamba inatumia AI kurecognize au kutambua screenshot. Kwa mfano, unaweza kutengeneza folder na ukaamua kuweka picha fulani kwenye hilo folder. Ina maana wewe pale unapopiga screenshot inayoendana na hizo picha ambazo umeitengeneza yenyewe, hiyo screenshot inaenda direct kwenye hilo folder, yenyewe inatambua, inatumia AI inaitwa Gemini. Kwa mfano, unaweza kutengeneza folder kama hivyo, alafu ukaziita labda mimi, alafu kuweka maelezo yake hapo, alafu ukachagua zile picha ambazo unataka zikae tu kwenye mimi. Ina maana wewe ukija kupiga picha ambazo labda zinaendana na hizo picha, kwa mfano labda ni wewe mwenyewe unataka hilo folder liwe na picha zako, wewe ukipiga picha zako utakuwa unazikuta automatically AI imekusaidia kuzipeleka na kuziorganize kwenye hilo folder la mimi. Unaona jinsi inavyo inatumia AI ya Gemini, lakini pia ina uwezo wa kupangilia AI za zamani na za sasa hivi, inakupa duplicate au screenshot ambazo zimejirudia hapa, unaweza ukazipata hapa na ukazifuta zingine kama hautaki ambazo zimejirudia. So i-download hii application, nimewekea linki katika description. Application ya tatu inaitwa Officer. Kama jina linavyojieleza, hii application ina mambo mengi sana. Ukidownload hakikisha unawasha hizo batani zote ili kuallow permission mpaka kwenye administration, yani kwenye admin allow permission. Sasa baada ya kuwa umesha allow permission kila kitu, yenyewe hii application inakusaidia kwamba mtu akitaka kuzima simu yako yenyewe haimruhusu kabisa. Kwa mfano, kuna ule muda kwamba unaenda sehemu labda umetoka nje, alafu labda simu yako imeibiwa bahati mbaya, wewe yule mwizi akitaka kuizima tu inakataa, inajizima, akitaka kuzima screen inajizima yenyewe. Kwa hiyo itakusaidia wewe kuwahi kumpata kama basi iko hapo karibu, unaweza ukaipigia ili yule mtu kabla hajaizima. Application ya nne inaitwa PingOff. Hii ni application ambayo inakusaidia pale ambapo unakuwa unafanya vitu vya msingi na hutaki bugdha ya kitu chochote kile. Kwa mfano notification huwa zinasumbua pale unafanya kitu cha msingi. Sasa wewe unachokifanya ukifungua hii app ya PingOff, ukiallow permission zote, una uwezo wa kuweka application fulani humu kadha wa kadha ambao unataka kwamba ukizifungua tu hizi application kitu chochote kile kisiweze kukusumbua, either notification au kupigiwa simu. Kwa mfano naweza nikaweka kwamba niweke Bible ili nikifungua tu Bible mtu yoyote asiweze kupiga simu kwa sababu muda huo nimeuchagua kuwa muda maalum kwangu. Okay? Yeah. Download the application, link nimekuwekea pia kwenye description. Application ya tano inaitwa SimpMusic. Ulishawahi kuona hii application ambayo unaangalia music design hiyo, lakini ukiscroll kwa chini unaona lyrics au maneno ya huo wimbo. Ukirudi juu ni mziki, lakini kwa chini unakuwa unaangalia pia moja kwa moja na maneno ya wimbo unaoimbwa. Lakini sio hivyo tu, kwa chini zaidi unaona jina la msanii, views wake wa huo wimbo katika YouTube, lakini pia na mwaka ambao huo wimbo umetolewa. Yani inakupa information ya fulani hivi amazing sana kwa wale watu wapenda music. Unaangalia music, unasikiliza music huku unaangalia lyrics, lakini pia interface yake ni nzuri sana ukirudi huku juu, na pia inakutaja jina lako pale juu. Unaona pale kuna logo yako pia na jina. Kama unapenda music basi application itakufaa sana. Application ya sita inaitwa Heliboard. Hii ni keyboard. Unajua sometimes tulikuwa tunaandika kwenye keyboard zetu, hizi keyboard za kawaida huwa ukiandika yale maneno yanajiweka kwenye keyboard, mtu mwingine akija kutype anajua kabisa ulikuwa una type nini, lakini hii una limit kwamba ukitype maneno yasijikumbuke, lakini pia unaweza kuweka kwamba ile clipboard ile unayocopy ikawa kubwa zaidi isiwe na limit. Kawaida keyboard zetu za kawaida ukiweka maneno pale kwenye clipboard huwa yana limit, lakini hii utaweka kadri wewe unavyopenda. Sio hivyo, ina sifa nyingi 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 sana hapa. Unaweza kuchagua lugha na kila kitu, unaiweka wewe unavyotaka, sio kama zile ambazo unakuwa tayari umeshawekewa. Hii Unachagua mwenyewe. Application ya saba inaitwa Wattz. Hii ni application ambayo inakusaidia kuona maendeleo ya betri la simu yako, inakusaidia kuona charging system, inakusaidia kuona kwamba ni chaji gani inachaji kwa haraka zaidi, lakini pia inakusaidia kuona kwamba simu inamaliza chaji kwa muda gani, lakini pia inakusaidia kuona ni application gani ambayo inamaliza chaji kwa wakati au kwa haraka zaidi. Okay, kwa uki download hii application pia itakuonyesha kwamba ni type gani ya chaji uitumie ili uweze kuchaji simu yako na kuweza kutunza betri lako liwe imara zaidi. Application ya nane na ya mwisho kwa leo inaitwa Instafel. Hii ni Instagram, lakini Instagram ambayo imemodifyiwa. Ukihodi hapo juu kwenye alama ya menu katika Insta hii itakuletea menu nyingine ya siri ambayo imejificha hapa. Kuna functionality nyingi sana, lakini pia unaweza ukajoin group hapo. Kuna link kwenye hii application hapo, kuna link ya kujoin Telegram group ambayo limetengeneza hii application. Kwa hiyo inakusaidia kuwa na wigo mpana wa kupata functionality nyingi, kwa sababu pale utakuwa unapata updates. Hii ni Instagram, lakini Instagram ambayo kidogo ina mambo mengi. Kwa wale ambao tunapenda vitu vingi, hii ni kwa ajili yako. Hizo zilikuwa application 8 bora zaidi kuzitumia kwa sasa, na usahau kunifollow mimi Tech Land. Tukutane kwenye video ijayo.